Kwanza ni wasalimu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijasikia vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa Waziri, karibu sana katika wilaya yetu ya Nyamagana na halmashauri ya jiji la Mwanza. Leo kwetu tarehe 15 ya Oktoba inakuwa ni siku maalumu na siku ya furaha sana kukutana na wewe, hasa baadhi ya watumishi ambao wako chini ya ofisi yako. Tafadhali naomba tumpigie makofi makubwa. Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Ninajua unayo mengi ya kuzungumza na wananchi wa Nyamagana, lakini pia Watanzania kwa ujumla wao kupitia waandishi wa habari. Na leo kama ambavyo imempendeza Mungu, basi tarehe 15 ya mwezi huu umeweza kukutana na wananchi hawa. Tafadhali sana, bila ya kupoteza muda, naomba nisiongee maneno mengi, nikiamini kabisa kile ambacho umetuandalia utakwenda kuzungumza na Watanzania wote kupitia vyombo vya habari ambavyo tumevialika leo. Karibu sana uweze kuzungumza na wananchi wa Nyamagana, lakini pia Watanzania kwa ujumla wake. Karibu sana.
Tume hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu watumishi, lakini pia waandishi wa habari tuliokusanyika hapa siku hii ya leo, kama kila mmoja wetu, kila Mtanzania tunavyofahamu, maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa yanaendelea. Uchaguzi huu ambapo unatarajia kufanyika tarehe 27 mwezi wa 10, mwezi wa 11 2024, maandalizi yanaendelea. Zoezi ambalo linaendelea sasa ni kujiandikisha katika daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tunavyofahamu, uchaguzi huu unawahusu wakazi katika vitongoji, wakazi katika mitaa au wakazi katika vijiji. Ninatambua kumekuwepo na mkanganyiko kati ya daftari la kudumu linalosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na daftari la makazi au la wapiga kura wa serikali za mitaa watakaoshiriki kwenye uchaguzi wa serikali tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Kutokana na mkanganyiko huo, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumehakikisha kila Mtanzania anapata uelewa na ufahamu kwamba daftari la kudumu, marekebisho ya daftari linalosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi ni tofauti na daftari la makazi linalohusika na uchaguzi wa serikali za mitaa. Nichukue fursa hii kuwaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili baadaye waweze kuchagua viongozi watakaoongoza kwenye vijiji, viongozi watakaoongoza kwenye mitaa na viongozi watakaoongoza kwenye vitongoji. Hivyo wananchi waendelee kujitokeza ili tarehe 27 waweze kupata haki ya kupiga kura. Usipojiandikisha sasa kwa ajili ya daftari la serikali za mitaa, maana yake utakosa haki ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Lakini lazima tukiri kwamba mkanganyiko huu unahitaji kuendelea kutolewa elimu, na ikumbukwe kwamba mchakato wa uchaguzi ni mchakato wa mwaka mzima, si mchakato ulioanza leo, Sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tulianza maandalizi toka mwaka jana mwezi wa 10, kwa sababu mchakato wa uchaguzi ni kalenda ya mwaka mzima, na mchakato huu haufanywi tu peke yake na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mchakato huu ni wa kila mmoja wetu. Mchakato huu ni wa kila Mtanzania. Mchakato huu unawahusu kila mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Lakini mchakato huu unavihusu vyama vya siasa. Kila chama kina wajibu kuhakikisha tunatoa elimu kwa Watanzania, wanatoa elimu kwa wanachama kwenye vyama vyao, na elimu hizo ziwe ni elimu za kuondoa mkanganyiko unaoweza kujitokeza baina ya daftari la kudumu linalosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na daftari la makazi linalohusika na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niwasihi na kuwaomba Watanzania kwamba uchaguzi huu si wa serikali unaosimamia, uchaguzi huu si uchaguzi tu kwamba ni wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hapana. Uchaguzi huu ni wa kila Mtanzania. Uchaguzi huu unavihusu vyama vyote vya siasa, vyama vyote 19 vya siasa. Niwasihi na niwaombe kila mmoja wetu kujitokeza katika kutoa elimu na kuhamasisha Watanzania, kuhamasisha wanachama wa vyama vyao kujitokeza na kuondokana na mkanganyiko ambao umekuwa ukijitokeza pengine siku hadi siku. Lakini lazima tukiri pia kwamba katika zoezi hili linaloendelea kumejitokeza masuala mbalimbali ambayo wadau wa vyama wamekuwa wakiyasema kwamba pengine hayajakaa sawa, na baadhi ya masuala haya nitayatolea ufafanuzi. Ipo hoja ya kuhusu TAMISEMI kutofanya au kuhamasisha utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kwamba kazi kubwa haijafanyika ya kutoa elimu kwa wananchi, ya kuhamasisha kujiandikisha. Ninaomba niwakumbushe Watanzania kwamba mchakato huu tumekubaliana kwamba ni mchakato wa mwaka mzima, na kazi hii ya kutoa elimu imefanyika katika kila kona ya nchi yetu. Ninawapongeza sana wakuu wa mikoa, ninawapongeza wakuu wa wilaya, ninawapongeza wakurugenzi wa halmashauri, majiji, mamlaka ya miji na halmashauri za wilaya kwa kuendelea kufanya kazi kubwa ya utolewaji wa hamasa, utolewaji wa elimu ya kujiandikisha, lakini utolewaji wa elimu ya umuhimu wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na eneo hili ninyi waandishi wa habari ni mashahidi kazi kubwa inayoendelea kufanywa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kazi kubwa inayofanywa na wakuu wa mikoa katika mikoa yao, hamasa mbalimbali zinazoendelea. Kila mmoja wetu ni shahidi kwamba kazi inafanyika ya utolewaji wa elimu, kazi inafanyika ya ufafanuzi kuhusu hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikiibuka. Lakini hapa ninavipongeza sana vyombo vya habari, television, radio, magazeti na hata kwenye mitandaoni, mitandao ya kijamii, lakini pia hata wasanii mbalimbali vijijini na mijini wameendelea kutoa elimu kuhusu uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na kwengine wanatumia mpaka lugha au lugha za maeneo husika ili wananchi katika maeneo hayo waweze kuelewa kile ambacho uchaguzi umekusudia. Kwa hiyo niwapongeze sana vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa hamasa, nivipongeze vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa elimu, na huu ndio msingi wa nchi yetu. Nawapongeza sana vyombo vya habari kwa kazi kubwa hii ambayo mnaendelea nayo. Ushirikiano wenu pamoja na TAMISEMI hakika unaonyesha dhahiri kwamba Kazi kubwa inaendelea kufanyika na eneo hili tutaendelea nalo kama ambavyo limekuwa likifanyika la utolewaji wa elimu, tutaendelea nalo. Na mimi ni wasihi viongozi wa mamlaka, sekretarieti za mikoa na serikali za mitaa kuendelea kutoa elimu ili kuwafikia wananchi katika maeneo yao. Elimu hii ambayo inakusudiwa hapa ni ile ambayo itawafanya wananchi waweze kuelewa katika lugha ya mawasiliano ya moja kwa moja katika maeneo husika. Kama ni vijijini, waendelee kutumia lugha katika maeneo yale, lugha za asili ziendelee kutumika kama ambavyo wameendelea kuzitumia katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ambapo pengine lugha ya Kiswahili haitumiki sana katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwapongeze vyombo vya habari, niwapongeze watendaji kwa kuendelea kutoa elimu ya kuhamasisha wananchi katika kuwafikia na kuwakusudia kuleta elimu ya ufahamu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo letu kuu ni kuhakikisha wananchi wote wanapata elimu kuhusiana na uchaguzi wa serikali unaokuja hivi karibuni tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Lakini kila halmashauri, kama ambavyo nimetangulia kusema, inaendelea kufanya hamasa kulingana na tamaduni za wanajamii wa eneo husika ili kuhakikisha kuwa kila mmoja amefikiwa. Na hili nalithibitisha wazi kuwa hakuna wakati ambapo TAMISEMI imejiandaa kama wakati huu. Maana yake ni kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao hamasa kubwa sana imetolewa kwa Watanzania kuliko chaguzi zote zilizopita. Kwa hiyo hili ni wapongeze watendaji ambao wanaendelea kulisimamia, na tutajikita kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa ni wa hamasa, kila Mtanzania anaelewa kile ambacho kinaendelea katika maeneo yetu. Lakini tukumbuke kwamba tuko kila eneo. Ukienda kwenye digital utatukuta. Tunaeleza ufahamu, elimu kuhusu uchaguzi huu. Ukienda ida utatukuta. Ukienda kwenye vyombo vya habari kupitia TV, television, lakini pia kwenye matamasha mbalimbali, hamasa imeendelea kutolewa kuhusu uhamasishaji na utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini ikumbukwe pia kwamba zipo taasisi zaidi ya 83 ambazo ziliomba kwenda kutoa elimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na mimi niendelee kuzihamasisha taasisi hizo kama namna ambavyo walivyoomba, basi wahakikishe kwamba elimu hiyo iwafikie Watanzania katika kila miji, katika vijiji na vitongoji, ili Watanzania waweze kuelewa kile ambacho kimekusudiwa kwao kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Taasisi hizi zaidi ya 83 ziko katika kila mkoa, zipo katika kila wilaya, zipo katika kila kijiji na tarafa, ziko katika kila kitongoji, zipo katika kila kata katika nchi yetu hii Tanzania. Jukumu lao kubwa ni kwenda kutoa elimu, na niwasihi viongozi wa taasisi hii, ni wajibu wao kuhakikisha kwamba kwa namna walivyoomba basi elimu hiyo iende kwa kila Mtanzania kwa namna ilivyokusudiwa. Aidha, kama ambavyo nimetangulia kusema, ni wajibu wa vyama vya siasa kuhakikisha vinatoa elimu ya uchaguzi huu kwa wanachama wao, na sio kulaumu tu, hata wao wana jukumu hili. Nimetangulia kusema uchaguzi huu ni wa kila Mtanzania, yule aliyefikisha miaka 18 na kuendelea. Uchaguzi huu unavihusu vyama vyote vya siasa 19. Niwaombe kila kiongozi wa chama ambacho kitashiriki kwenye uchaguzi huu, yeye awe wa kwanza katika utoaji wa elimu na si kulaumu tu kwa serikali, pengine elimu haijatolewa vya kutosha. Lipo jambo lingine ambalo ningependa kulitolea ufafanuzi, ni kuhusu wasimamizi wa vituo kukataa kutoa takwimu za uandikishaji kwa mawakala. Ndugu zangu, kumekuwepo na baadhi ya watu wakihitaji kupata takwimu za uandikishaji za kila siku kutoka kwa waandishi. Nitoe ufafanuzi juu ya jambo hili kwamba mawakala wanatekeleza jukumu lao la msingi la kuhakikisha wananchi wanaofika kujiandikisha wanajiandikisha kwa mujibu wa kanuni, wanajiandikisha kwa mujibu wa miongozo pasipo bugudha. Suala la ukaguzi wa daftari lipo kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. Mkiisoma vizuri kanuni ya 10 fasiri ya 4 na 5, tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 11 fasiri ya 4 na 5, tangazo la serikali namba 571, 573 na 574 zimeweka wazi baadhi ya zoezi kukamilika. Limeweka wazi kuwa baada ya zoezi kukamilika, orodha ya wapiga kura itabandikwa na wananchi wote wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa watakagua daftari ili kujiridhisha na usahihi wa orodha iliyotolewa. Jukumu kuu walilonalo mawakala wa vyama vyote vya siasa, tunatambua kila kituo kuna mawakala, na kwa mujibu wa kanuni mawakala wote wa vyama vya siasa wana wajibu wa kuwatambua wale wote wanaokwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa unaokuja tarehe 27 mwezi wa 11. Tumesema hapo awali, uchaguzi ni kalenda ya mwaka mzima, na kanuni zimeweka ufafanuzi wa kina kabisa kwamba baada ya zoezi kukamilika majina yote yatabandikwa, yatakuwa wazi, maanake si siri, yatakuwa wazi, na kila kiongozi wa chama na wananchi wanayo haki ya kwenda kufanya ukaguzi na kujiridhisha kutokana na majina yaliyoorodheshwa katika daftari hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Na endapo kutakuwa na kasoro zozote, ni fursa ya kurekebisha kasoro hizo, na kanuni imeweka wazi utaratibu wa nini kifanyike iwapo kutakuwa na kasoro ambazo zimebainika. Jukumu la mawakala wa vyama vyote vya siasa ni kuwatambua wale wote ambao wanajiandikisha katika maeneo yao, na jukumu la waandikishaji wao, shughuli kuu wanayoifanya ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaofika kujiandikisha wanaandikishwa bila kuwepo kwa bugdha, na hili limefafanuliwa vizuri katika kanuni za uchaguzi ambazo nimezitaja hapo awali, sura namba 500, tangazo la serikali namba 571, tangazo la serikali namba 572 na tangazo la serikali namba 573 na 574. Ni vyema niwaombe tupate fursa ya kupitia kanuni hizi. Kanuni hizi zimeshirikisha vyama vyote vya siasa. Vyama vyote 19 vilishiriki katika kuandaa kanuni hizi. Maoni yao yalipokelewa na yalifanyiwa kazi, na sehemu kubwa ya marekebisho haya ni marekebisho ambayo yalikusudiwa na sote ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na kanuni rafiki ambazo zitatumika katika uchaguzi huu bila kuwepo kwa migongano yoyote au sintofahamu yoyote inayoweza kujitokeza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuviomba vyama vyote kutoa fursa kwa waandikishaji ili waweze kupewa nafasi watekeleze jukumu hilo kwa mujibu wa kanuni. Narejea, ninawaomba viongozi wa vyama mbalimbali kutoa fursa kwa waandikishaji ili waweze kutekeleza jukumu hili la kikanuni ambalo limeelezwa kwa kina katika kanuni nilizotangulia kuzitaja hapo awali. Na kama ambavyo nimetangulia kusema, endapo kutakuwa na changamoto zozote, basi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunachukua hatua dhidi ya changamoto zozote ambazo zinaweza kujitokeza, kuhakikisha kwamba wale wanaojiandikisha, wale wanaotaka kwenda kujiandikisha, wale waandikishaji, wasimamizi wanapewa fursa ya kuandikisha katika misingi ya kanuni nilizotangulia kuzieleza hapo awali. Lakini waombe pia viongozi wa vyama vya siasa basi kutambua kwamba kanuni zetu zimewaweka wasimamizi wa uchaguzi, na wasimamizi wa uchaguzi hawa na wasimamizi wasaidizi Jukumu lao kubwa ni kupokea malalamiko mbalimbali ambayo yanaibuliwa katika maeneo yao. Niwaombe basi yule ambaye mwenye changamoto, mwenye malalamiko, kufikisha malalamiko hayo kwa wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi ili waweze kuchukua hatua stahiki pale ambapo kuna changamoto mbalimbali zinazoweza kuibuka. Nirejee tena, niwaombe viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa ambao pengine wanaona kuna changamoto moja au mbili katika eneo husika, wafikishe changamoto hizo kwa viongozi, wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi waliopo katika maeneo yote nchi nzima, ili changamoto husika ziweze kufanyiwa kazi. Na iwapo changamoto hizo zitahitaji kufika katika ngazi ya taifa, ninawaomba viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa kufikisha changamoto hizo ili ziweze kufanyiwa kazi na kuepuka kulalamika tu pasipo kuchukua hatua ya kuleta changamoto hizo zifanyiwe kazi. Itambukwe kwamba sheria haijaacha mwanya hata kidogo wa kutoa fursa ya watu kulalamika ikiwa malalamiko yao. Kwa hiyo sisi tupo na wasimamizi wa uchaguzi wapo. Pale ambapo kuna changamoto popote, tunawaomba wazilete ziweze kufanyiwa kazi mara moja. Lakini pia kumekuwepo na taarifa kwamba yako maeneo ambapo baadhi ya watu wanaandikishwa ambao pengine umri wao ni mdogo. Ni taarifa ambazo nimezisikia, lakini hatujapata uthibitisho wa taarifa hizi. Nichukue fursa hii kueleza kwamba kanuni zetu za uchaguzi zimetoa maelezo ya kina kuhusu ni nani mwenye haki ya kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kanuni zetu zimeweka sifa na hadhi ya yule ambaye mwenye haki ya kupiga kura, na kanuni zimeweka wazi kabisa sifa ya kujiandikisha kupiga kura ni miaka 18 au zaidi ya hapo. Hivyo niwaelekeze wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa usaidizi wa uchaguzi kuhakikisha kila mmoja wetu anajikita katika misingi ya kanuni, anajikita katika misingi ya taratibu ambayo imewekwa ili tuhakikishe kila mmoja wetu anapatiwa haki yake ya msingi. Yule mwenye haki ya kujiandikisha anapewa haki ya msingi ya kujiandikisha. Yule ambaye umri wake hauruhusu basi asiruhusiwe kujiandikisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaelekeza wasimamizi wa uchaguzi kujikita katika kanuni za uchaguzi ili kila mwenye umri wa miaka 18 aruhusiwe kujiandikisha, na yule ambaye umri wa miaka 18 hajafikisha, kanuni zimekataa wazi kabisa kwamba hana haki ya kujiandikisha. Kwa hiyo hili nilisema nilizungumze, pamoja na kwamba sina ushahidi, sijaletewa ushahidi wa jambo hili. Tunasikia katika mitandao ya kijamii, na unaposikia taarifa basi ni vyema ukaitolea ufafanuzi. Na sisi tunasema kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI tunasema kwamba wasimamizi wa uchaguzi wajikite katika kuhakikisha kwamba misingi ya kanuni zetu imezingatiwa, ili yule mwenye umri wa miaka 18 awe ni mwanafunzi mwenye miaka 18 na kuendelea, awe ni mwanajamii wa miaka 18 na kuendelea, awe ni mwananchi wa miaka 18 na kuendelea, wapewe haki ya kujiandikisha katika daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kumekuwepo na taarifa ya vituo bandia vya uandikishaji wapiga kura. Ndugu zangu waandishi wa habari, nataka nichukue fursa hii kuwafahamisha kwamba taarifa hii si sahihi na pengine inadhamiria tu kupotosha umma. Ikumbukwe kwamba jambo hili limezungumzwa kwa kina na msemaji wa serikali tarehe 10 mwezi wa 10 2024, siku moja kabla ya kuanza zoezi la uandikishaji. Msemaji mkuu wa serikali alitoa ufafanuzi wa kina kabisa vituo vilivyopo na vituo vilivyoongezwa. Vituo hivi vipo kwa mujibu wa taratibu, vipo kwa mujibu wa kanuni, na ikumbukwe kwamba tuna vituo takriban 80,812. Vituo vya kupigia kura na kujiandikisha vipo 80,812. Watanzania wanajiandikisha katika vituo hivi 80,812. Lakini ikumbukwe kwamba Tanzania katika mikoa 26 ambako uchaguzi wa serikali za mitaa unakwenda kufanywa, tuna jumla ya mitaa, tuna jumla ya vitongoji, tuna jumla ya vijiji vilivyoorodheshwa ni takriban 68,543. Ukilinganisha na vituo tulivyo navyo 80,812, maana yake ni kwamba tuna nyongeza ya takriban 12,269. Tuna nyongeza ya vituo 12,269. Vituo vilivyopo ni 80,812. Nyongeza ya vituo kwa mujibu wa mitaa tulionayo, kwa mujibu wa vitongoji tulivyonavyo ni 68,543. Tuna nyongeza ya vituo 12,269. Maana yake ni kwamba serikali iliangalia yako maeneo kuna mitaa mikubwa, ipo vitongoji ni vikubwa, lakini yako maeneo ya misitu, yako maeneo ya mito, yako maeneo ya maziwa yanayotoka pengine kwenye kitongoji kimoja, yanayotoka pengine kwenye mtaa mmoja. Na serikali ikaona ili kuweza kupunguza mzigo kwa wananchi, kuweka kituo kimoja katika maeneo makubwa inaweza kusababisha sintofahamu kwa wananchi, kuwakatisha tamaa, pengine wananchi wangelazimika kusafiri umbali mrefu, lakini pengine wananchi wangebugudhika na kuona kwamba pengine wasingeenda kujiorodhesha katika uchaguzi wa serikali utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Hivyo serikali ikaona umuhimu wa kuongeza vituo zaidi ya 12,269. Uongezaji wa vituo hivi umezingatia pia jiografia ya nchi yetu na mahala eneo husika. Mfano, kama nilivyotangulia kusema, maeneo ya misitu, maeneo ya mito, kuvuka mito, maeneo ya visiwa, maeneo ambako wananchi wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi katika maeneo mahususi, kwa mfano wafugaji, wakulima, wachimbaji migodini, na umbali kutoka kituo kimoja hadi kituo kingine. Ifahamike pia, kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 796 na tangazo la serikali namba 797 kuhusu orodha ya maeneo yatakayoshiriki uchaguzi yanajumuisha jumla ya mitaa na vitongoji 68,543 kama ambavyo nimetangulia kusema. Lengo kuu la vituo vidogo ni kuhakikisha wananchi wote tunawafikia ili kila Mtanzania apate haki ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa. Kutowafikishia wananchi fursa ya kuchagua na kuchaguliwa ni kuwanyima haki yao ya msingi ya kikatiba. Suala la msingi ni pale inapobainika uhitaji wa kituo cha uandikishaji na kupigia kura, kanuni zinaelekeza vyama vya siasa vishirikiane na wasimamizi wa uchaguzi katika kuamua au kukubaliana kuhusu wapi kituo kiwekwe. Jukumu hili ni jukumu la vyama vya siasa kushirikiana na wasimamizi wa uchaguzi ili kuamua ni wapi vituo viweze kuwekwa. Lakini vituo nyongeza ni 12,269 na hivi vimetambuliwa kwa mujibu wa tangazo la serikali. Kwa hiyo ni vituo halali ambavyo vimetambuliwa, na lengo kuu ni kuwafikishia Watanzania huduma, ni kuwafikishia Watanzania ukaribu ili wapate haki ya kuchagua na haki ya kuchaguliwa katika maeneo yao bila kuwepo kwa vikwazo vyovyote. Hivyo niendelee kuwasisitiza wadau kukaa na wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na kukubaliana maeneo yote ambayo ni muhimu kuwekwa vituo kwa ajili ya kuwafikia wananchi wote pasipo na vikwazo vyovyote vinavyoweza kuibuka katika maeneo yao. Ninashangaa kuona viongozi wa chama kuwazuia wananchi kufika kwa urahisi ili waweze kujiandikisha kupiga kura. Nitashangaa sana. Tuendelee kuwapa wananchi haki ya kuchagua na haki ya kupiga kura katika maeneo yetu. Kumekuwepo pia na malalamiko ya mawakala kutopokelewa vituoni siku yoyote ya uandikishaji. Taarifa hii tumeisikia pia, pamoja na kwamba si rasmi, lakini ni vyema tukaitolea ufafanuzi. Nitoe ufafanuzi kuwa swala la kula kiapo ni swala la kanuni. Imeelekezwa kwenye kanuni ya 48, tangazo la serikali namba 571, 573 na 574 ya kanuni ya 45 ya tangazo la serikali namba 500 na kanuni ya 45 ya tangazo la serikali namba 572. Hivyo nitumie fursa hii kuwaelekeza wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi kuhakikisha wanazingatia kanuni hizo. Aidha, maelekezo hayo nimeyapeleka kwa wasimamizi wa uchaguzi kupitia barua ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI yenye kumbu namba CCB.1 26/215 01/80 ya tarehe 14 Oktoba 2024, ambayo vyama vya siasa vimepata nakala kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Serikali tumeendelea pia kukaa na vyama vya siasa vyote 19 vinavyoshiriki uchaguzi huu mara kwa mara na kujadiliana namna bora ya kufanya maboresho pale yanapohitajika. Hivi karibuni tarehe 11 mwezi wa 10 2024, katika kikao cha baraza la vyama vya siasa kilichofanyika pale Dodoma, vyama viliwasilisha maoni yao kuhusu tarehe za kuchukua na tarehe za kurejesha fomu, kuwa tarehe 1 Novemba pekee haitoshi, na kwamba hitimisho lilifafanuliwa vyema tarehe 16 katika kanuni ya 16 fasiri ya kwanza na fasiri ya pili ya tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 17 fasiri ya kwanza mpaka ya pili ya tangazo la serikali namba 571, 573 na 574. Maana yake ni kwamba kulikuwepo na malalamiko kwamba tarehe ya kuchukua fomu na kurejesha fomu imekuwa ikilalamikiwa kwamba ni siku moja, lakini tukawarejea katika kanuni nilizozitaja hapo awali kwamba kanuni hizo zimeweka msingi na ufafanuzi wa kina kwamba serikali baada ya kupokea maoni hayo, lakini pia na msisitizo ulioainishwa katika kanuni, na tukakubaliana kwa pamoja kwamba tarehe ya kuchukua na kurejesha fomu itakuwa ni tarehe 26 mwezi Novemba na kurejesha tarehe 1 mwezi Novemba 2024. Hivyo ni wasihi wananchi wote wenye sifa ya kugombea, sifa zilizotajwa kwa mujibu wa kanuni ya 14 ya tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 15 ya tangazo la serikali namba 573, 571 na 574, Watanzania wote wanakaribishwa kujitokeza na kutimiza haki yao ya msingi ya kikatiba. Niwasisitize na niendelee kuwaelekeza wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kuzingatia kanuni na taratibu zilizowekwa kila mmoja wetu. Uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi, nimekwisha lisema hili, lakini nitaomba nilisisitize tena. Kwa mujibu wa kanuni ya 16 fasiri ya kwanza na ya pili ya tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 17 fasiri ya kwanza na ya pili ya tangazo la serikali namba 571, 573 na 574, fomu za uteuzi kwa wagombea zitaanza kutolewa na kurejeshwa kuanzia tarehe 26 Oktoba hadi tarehe 1 Novemba 2024. Hivyo wasimamizi wa uchaguzi wakahakikishe taratibu zinazingatiwa na kanuni hii inasimamiwa ipasavyo ili kuhakikisha mchakato wa uchaguzi kwa vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi huu inakuwa ni mchakato huru na wa haki wenye kusimamiwa kwa misingi ya katiba na sheria za nchi yetu. Maelekezo yangu kwa wasimamizi wa uchaguzi. Nitoe maelekezo kwa malalamiko yanayotolewa ya kwamba yanafanywa na baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi katika vituo vichache kuhusu kukiuka kanuni. Nitumie fursa hii kuwataka wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kuzingatia kanuni, kuzingatia viapo vyao katika maeneo yao na kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizowekwa. Nimetoa maelekezo pia kupitia kwa katibu mkuu kwa barua niliyotangulia kuitaja hapo awali. Ninawaelekeza wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kuzingatia kanuni hizi na taratibu ambazo zimewekwa pamoja baina ya viongozi au wawakilishi wa vyama vyote vya siasa 19 vilivyoshiriki katika kuandaa kanuni hizi. Aidha, nivisihi vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi kuweka maslahi mbele ya wananchi ili kuhakikisha wananchi wanajiandikisha pasipo kuleta taharuki au kuweka vikwazo ambavyo vitawafanya wananchi wakose haki yao ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa. Nitarejea. Ninaomba nichukue fursa hii kuvisihi vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi kuweka maslahi ya wananchi mbele na kuhakikisha wananchi wanajiandikisha pasipo kuwepo kwa bugdha au taharuki au kuwepo kwa vikwazo ambavyo vitawafanya wananchi wakose haki yao ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini tumie fursa hii pia kuzungumzia mwenendo wa uandikishaji wa wapiga kura wa serikali za mitaa. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Tanzania kwa mwitikio wao mzuri wa kujiandikisha katika siku hizi nne za mwanzo. Ninawapongeza sana Watanzania wote waliojitokeza katika siku hizi nne kujiandikisha katika daftari hili la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitoe taarifa kwa waandishi wa habari, hadi kufikia jana tarehe 14 Oktoba jioni 2024, siku nne tangu kuanza kwa zoezi hili la kuandikisha, yani tarehe 11 mwezi wa 10 2024, katika mikoa yote 26 tumeweza kuandikisha kwa asilimia karibu 45. Hii ni pongezi kubwa sana kwa Watanzania, kwa wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kuendelea kujiandikisha katika maeneo yao. Hii ni kwa Watanzania wenye sifa za kupiga kura ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Ninawapongeza Watanzania wenye umri wa miaka 18 ambao tayari wamejiandikisha katika vituo mbalimbali nchi nzima. Mpaka sasa tumefikia asilimia 45 ya kujiandikisha. Hatua hii, kazi hii ni mwitikio mzuri wa Watanzania wa kutambua haki yao ya kikatiba, haki yao ya kisheria, haki yao ya kikanuni na haki yao ya kitaratibu ya kutoka majumbani na kwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27 mwezi Novemba 2024. Lakini endelee kutumia fursa hii kuwahimiza Watanzania wote wenye sifa za kupiga kura waendelee kujitokeza kujiandikisha, kwani zoezi hili linaloendelea sasa ni zoezi la nchi nzima na litakamilika tarehe 20 mwezi wa 11. Zoezi hili litakamilika tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Ikumbuke kwamba zoezi hili lilianza tarehe 11 mwezi wa 10 na litakamilika tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Tusisubiri zima moto. Niwaombe wa Tanzania, tusisubiri zima moto.
Wale ambao bado hawajajitokeza, zaidi ya asilimia karibu 55 ambayo bado hawajajitokeza, wajitokeze sasa kujiandikisha katika vituo vyao, katika maeneo yao ya makazi wanapoishi wao wenyewe, ili kusudi baada ya kubandika majina au orodha ya wapiga kura kusitokee na mkanganyiko wowote kuonekana kwamba huyu pengine aishi katika eneo hili au huyu hatumfahamu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kujitokeza kujiandikisha katika maeneo yao, na wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wapo katika vituo kuwasubiri Watanzania kuweza kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Itoshe kusema ninawashukuru sana kwa asilimia hii 45 kwa siku 4, maanake ni hatua kubwa sana ambayo taifa letu imeipiga, na pengine hii ni mara ya kwanza kabisa kupiga hatua kubwa hii katika miaka mingi toka mfumo wa vyama vingi ulipoanza. Nawashukuru sana. Niendelee kuwasihi, serikali itaendelea kuhakikisha inazingatia misingi yote ya utawala bora na kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa kuzingatia kanuni, taratibu, miongozo, lakini pia tutahakikisha kwamba utulivu na amani katika maeneo yetu unazingatiwa. Hata hivyo, ipo mikoa inafanya vizuri katika zoezi hili la uandikishaji na mingine bado kidogo inasuasua. Nichukue fursa hii kuitambua mikoa ambayo imefanya vizuri hadi kufikia tarehe 14 mwezi wa 10 2024 ni pamoja na mkoa wa Tanga ambao uandikishaji umefika karibu asilimia 54.7, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Iringa. Mikoa hii imefanya vizuri kwa hatua hii ya awali. Aidha, ipo mikoa ambayo iko chini ya wastani inayokusudiwa. Kwa mfano, mkoa wa Katavi uko chini, mkoa wa Kilimanjaro uko chini, mkoa wa Geita uko chini, mkoa wa Kigoma bado uko chini, pamoja na mkoa wa Manyara pia uko chini. Lakini ipo mikoa yenye watu wengi, hata hivyo uandikishaji ni bado chini ya asilimia 40 kama inavyotarajiwa hadi kufikia tarehe 14 mwezi wa 10 2024. Mikoa hii ikifanya vizuri itaonyesha taswira ya wananchi wengi kujitokeza katika maeneo yao. Mikoa hii ambayo bado iko chini ni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam ambao uko karibu asilimia 35.3, mkoa wa Mwanza uko asilimia 34.2, mkoa wa Morogoro asilimia 37.9, mkoa wa Dodoma asilimia 38.5, mkoa wa Tabora asilimia 27.7 pamoja na mkoa wa Kagera asilimia 34.8. Ninawasihi wakuu wa mikoa yote hii pamoja na viongozi wa halmashauri kuendelea kuwahimiza Watanzania kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari la makazi litakalotumika kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba 2024. Waendelee kutengeneza hamasa ili Watanzania waweze kujitokeza katika maeneo yao na kuondosha changamoto hii inayoonekana kwamba maeneo haya yana idadi kubwa ya watu, lakini waliojitokeza ni chini ya asilimia 40 kama ambavyo nimetangulia kusema. Aidha, ninawaelekeza wakuu wa mikoa kuhakikisha wanaendelea kusimamia kwa ukaribu wasimamizi wa uchaguzi ili waweze kuhakikisha wanazingatia sheria, wanazingatia taratibu na wanazingatia kanuni za uchaguzi kama zilivyoainishwa, na yeyote atakayebainika kukiuka misingi ya kanuni achukulie hatua za kinidhamu mara moja. Nitarejea. Ninawaelekeza wakuu wa mikoa kote nchini kuhakikisha kwamba wanakusimamia kanuni, wanasimamia taratibu, wanasimamia miongozo, na yeyote kati ya wasimamizi wasaidizi na wasimamizi wa uchaguzi, yeyote atakayekiuka taratibu, atakayekiuka kanuni, basi hatua za kinidhamu ziweze kuchukuliwa mara moja. Niwatake wadau wote wa uchaguzi wa serikali za mitaa, hususan vyama vya siasa, kuhakikisha wanazingatia sheria, wanazingatia kanuni Wanazingatia miongozo ya uchaguzi pasipo kuwepo na mihemko ya kutaka jukumu zima au zoezi lote la uchaguzi kuvurugika. Kwa hiyo niwaombe na kuwataka vyama vyote vya siasa kuzingatia miongozo, kuzingatia kanuni, kuzingatia taratibu na kujiepusha na mihemko inayoweza kuleta sintofahamu katika jamii. Nitoe rai kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kila wilaya nchini viendelee kufanya ufuatiliaji, na endapo itabainika dosari yoyote ya kiusalama yenye lengo la kutaka kuhujumu zoezi hili, hatua kali zichukuliwe mara moja dhidi ya yeyote mwenye dhamira ya kuleta sintofahamu katika jamii, dhidi ya yeyote atakayeonekana kuleta pengine dosari zozote za kiusalama katika wilaya zao na mikoa yote nchini, kuhakikisha kwamba hatua kali zichukuliwe mara moja dhidi ya yoyote ambaye anadhamiria kuvuruga amani na usalama katika maeneo yetu huko nchini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi ambao umetupatia. Naomba nisirudie chochote, lakini niseme kubwa tumeelekezwa katika sheria, taratibu na kanuni za uchaguzi kama zilivyoandaliwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini tumekumbushwa pia tarehe ambazo zinahusika wakati wa uandikishaji katika daftari la uchaguzi, na tumeambiwa zimebaki siku chache. Tumeanza tarehe 11 mpaka tarehe 20, na ametoa msisitizo tuendelee kujiandikisha. Lakini tumekumbushwa tarehe 27 ya mwezi Novemba ndio siku ya uchaguzi, uchaguzi ambao unaongozwa na kauli mbiu inayosema serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Asante sana Mheshimiwa Waziri, lakini nafahamu kwa namna ambavyo press conference inahitaji, umehitaji kuzungumza na Watanzania kupitia waandishi wa habari. Kwa hivyo nitaomba kwa ruhusa yako tuwapatie nafasi waweze kuuliza maswali kwa ajili ya wananchi. Lakini baada ya hapo tunaye hapa wakili Advocate Kibulwa Kibamba ambaye kwa nafasi yake hapa ni mkurugenzi wa halmashauri hii ambao umezungumza na sisi, lakini ni msimamizi wa uchaguzi katika jimbo lake, na kwa nafasi nyingine ni mwenyekiti wa wakurugenzi wote wa Tanzania.
Na ni mwenyekiti wa wakurugenzi wote wa Tanzania.
Kwa hivyo nitaomba kabla sijampatia nafasi, na yawezekana na ujumbe pia kwa nafasi alizonazo, naomba sasa niwapatie nafasi waandishi wa habari ambao watahoji kwa niaba ya serikali. Tafadhali naomba Zaoro uniongoze, naomba uniongoze.
Kwa majina naitwa Anania Kayuni, ni mwandishi wa habari natokea gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Mwananchi. Mheshimiwa, nina maswali kama matatu hapa. Kwanza, swali la kwanza, kama ambavyo umezungumza kwamba kuna changamoto kadhaa ambazo zimejitokeza ambazo vyama vya upinzani vimekuwa vikitumia mitandao ya kijamii kuweza kutoa hizo malalamiko yao kuhusiana na mwenendo wa uchaguzi. Mfano kama aliyekuwa mbunge wa Arusha Lema na viongozi wengine wa Chadema walilalamika kwamba kuna wananchi ambao kuna wanachama wa chama cha Chadema ambao wanajitokeza kwenda kujiandikisha lakini wanazuiliwa. Sasa nikawa nahitaji kupata ufafanuzi hapo kidogo kwamba pengine kama TAMISEMI katika eneo hilo mnashughulikia vipi, na pia katika eneo la kwamba kuna baadhi ya mabalozi ambao walitakiwa kuapishwa lakini hawakuapishwa. Swali la pili, kwenye hapo kwenye vyama vya upinzani kwamba pengine vyama vya upinzani ambavyo mpaka sasa hivi vimejitokeza kushiriki katika kupeleka majina ya mawakala au wasimamizi katika vituo, pengine ni vyama vipi? Ningependa tuvifahamu hivyo vyama. Na swali la mwisho, swali la tatu ni kwamba kuna malalamiko kwamba kuna utofauti wa posho za wasimamizi hao wa vituo kati ya mkoa mmoja na mkoa mwingine.
Kuna baadhi ya mikoa ambao watumishi wanalipwa per diem 10,000, wengine 30,000, wengine 40,000. Sasa nilikuwa nahitaji kufahamu pengine swala hili la posho linaratibiwa na TAMISEMI, linaratibiwa na halmashauri au linaratibiwa na wakina nani hasa? Lakini pia kwa swali la mwisho, kwa jumla mwanasiasa ambaye atatoa taarifa za uongo kuhusiana na zoezi hili la uandikishaji wa wapiga kura, ni hatua gani ambazo anaweza akachukuliwa? Asante sana.
Labda ni kushukuru kwa maswali.
Nikushukuru kwa maswali, sina hakika nitayakumbuka yote maana maswali yamekuwa mengi, umeuliza kwa pamoja. Labda wasaidizi wangu watanisaidia pale ambapo nitasahau. Kuhusu hili ambalo umesema kuna wanachama wamezuiliwa, labda niseme kwamba sisi tunawaangalia Watanzania wote kwa ujumla na hatuangalii chama fulani kimeleta watu, hiki hakijaleta watu, hawa wamezuiliwa. Hapana, sisi tunawaangalia Watanzania wote kwa ujumla. Kila Mtanzania mwenye haki ya kusajiliwa kama katika daftari la makazi anayo haki ya kusajiliwa. Na nimezungumza kanuni za uchaguzi, nimezungumza kuhusu taratibu za msingi zinazotuongoza katika eneo hili. Hakuna mwananchi aliyezuiliwa, na maelekezo yangu yako wazi kabisa, lakini kanuni zetu ziko wazi. Uandikishaji wa wananchi ni siku 10, takriban siku 10. Pengine umekwenda leo ukakuta muda ule umepita, basi nenda kesho asubuhi utaandikishwa. Na mimi binafsi sijapokea changamoto yoyote popote kwamba kuna mwananchi amezuiliwa kujiandikisha. Hiyo changamoto mimi sijaipokea, lakini kama ipo nitafuatilia kuweza kujiridhisha. Lakini kanuni zetu ziko wazi na tumemtaka kila msimamizi wa uchaguzi, wasimamizi, wasaidizi wa uchaguzi kujikita katika misingi ya kanuni inayoongoza serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye amezuiliwa, lakini ninatambua pengine zipo propaganda zinazoweza kutengenezwa ili kuwafanya tu Watanzania waone tu kwamba pengine hapa kuna jambo fulani, lakini hakuna Mtanzania anayezuiliwa, na ndio sababu tumesema tusingelifikia kiwango hiki ambacho tumekifikia leo kama kuna Watanzania wangezuiliwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili kwamba vyama vingapi vimetoa wakilishi, hili siwezi kulisema, kutoa mawakala siwezi kulisema, lakini vyama karibu vyote vingi vimetoa mawakala katika maeneo mbalimbali. Pamoja na kwamba inawezekana vyama vingine havijapeleka mawakala maeneo mengine, lakini msingi ni kwamba karibu vyama vyote vimetoa mawakala katika maeneo mbalimbali. Siwezi kutambua hapa Arusha mjini ni vyama vingapi vimeleta mawakala, huku wangapi wameleta mawakala. Na swala la kuapishwa kwa mawakala hili liko wazi. Hakuna msimamizi wa uchaguzi anayezuia mawakala kuapishwa. Hayupo. Hayupo msimamizi wa uchaguzi anayezuia mawakala kuapishwa. Inawezekana nimesikia taarifa za kule wapi Tunduma kwamba kuna mawakala walikwenda sijui hawakuruhusiwa. Nimesikia taarifa lakini sijazipokea rasmi, si taarifa rasmi, nazisikia kwenye mitandao. Labda niseme wazi, Tunduma ni mpakani wa Tanzania. Tunduma ni mpakani mwa Tanzania. Mawakala ambao waliojitokeza kwenda kuapishwa, taarifa nilizo nazo waliombwa vitambulisho, lakini hawakuwa na vitambulisho. Sasa msimamizi wa uchaguzi akawataka wawe na vitambulisho, lakini bado akaendelea kuwaapisha, hawakuwa na vitambulisho. Lakini walipokwenda kwenye vituo wakatakiwa kutoa vitambulisho, hawakuwa na vitambulisho. Kwa hiyo hii ni moja ya dosari ambayo imejitokeza. Tunatambua kwamba kila Mtanzania anavyo vitambulisho, kama ni vitambulisho vile vya uraia au vitambulisho vingine vyovyote tu ambavyo unaweza ukavitoa vikakutambua. Na tuna vitambulisho vingi, wengine wanatumia vya bima, wapo wanaotumia vile vya NIDA, wapo wanaotumia vitambulisho vya shule, wapo wanaotumia vitambulisho mbalimbali kuwaonyesha kwamba wao ni Watanzania waliofikisha miaka 18. Kwa hiyo kanuni zetu ziko wazi na hakuna msimamizi yoyote wa uchaguzi mwenye mamlaka ya kumzuia Mtanzania kujiandikisha. Na mimi hili bado sijalipata popote. Tunasikia tu taarifa, pengine ni propaganda ambazo zinatengenezwa, lakini hakuna Mtanzania aliyezuiliwa kujiandikisha, au hakuna Mtanzania au wakala aliyezuiliwa kuapishwa. Jambo lingine kuhusu hili la posho. Posho ambayo limezungumzwa, hili nalisikia pia kwenye mitandao, sijalipokea rasmi. Lakini ukweli ni kwamba uchaguzi huu serikali inaugharamia kwa 100%.
100% serikali inagharamia yenyewe. Na mfumo huu haujaanza leo wa kugharamia uchaguzi. Mfumo huu umeanza muda wa kugharamia uchaguzi wake serikali yenyewe. Na swala la kibajeti hili ni swala la kimkoa. Kila mikoa inafanya bajeti yake kuona ni namna gani itaweza kufanikisha uchaguzi ili Watanzania waweze kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha, lakini kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hiyo mkoa mmoja hauwezi kufanana na mkoa mwingine kibajeti. Lakini swala la posho hili ndo nalisikia kwako. Nimelisikia kwako, nitalipokea na ofisi ya Rais itakwenda kulifanyia kazi na katibu mkuu atakwenda kulifanyia kazi ili tupate ukweli wa taarifa hii ambayo nimeisikia hapa kwa mara ya kwanza. Lakini hatuna sintofahamu yoyote ya posho, kwa sababu kile kinachotolewa ni kile ambacho kimekusudiwa ili kurahisisha Watanzania kujitokeza kwa wingi kujiandikisha, kurahisisha Watanzania kwenda kuchagua, kurahisisha Watanzania kwenda kuchaguliwa. Kwa hiyo msingi huu, kama kuna taarifa hizo nitakwenda kuzifanyia kazi ili tuweze kuona ni wapi kwenye changamoto, na kama kuna changamoto ambazo zimeibuka eneo fulani tutafanyia kazi mara moja, na wale wahusika wote watachukuliwa hatua za kinidhamu mara moja. Hili swala la vyama kupotosha, sheria zetu ziko wazi kabisa. Sheria ziko wazi. Na nimetangulia kusema hapa kwamba yeyote ambaye atashiriki kuhujumu pengine hali ya usalama wa nchi yetu, basi katika wilaya taratibu za kijinai zitaendelea huko katika wilaya, na kama katika mikoa taratibu za kijinai zitaendelea katika mikoa. Huu ni msingi ambao nimekwisha usema, na kanuni ziko wazi kabisa kuwataka kila Mtanzania kuwa huru kuhakikisha kwamba anakwenda kujiandikisha, kuwa huru kuhakikisha kwamba anamchagua kiongozi ambaye yeye anaona anafaa katika kijiji, katika vitongoji au katika mitaa anapotoka kiongozi husika. Ninaamini nimejibu maswali yako yote manne. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo kutoka kwa muulizaji wa kwanza. Kwa sababu pia ninafahamu kwa namna waandishi tulivyo, nitaomba nimalize huku na kule naona waandishi. Nianze tafadhali, karibu.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mimi naitwa Mabere Makubi, ni mwandishi wa habari wa ZBC na Crown Media.
Kwanza nianze kupongeza sana kwa juhudi ulizozifanya kama waziri wa TAMISEMI kwa kutoa elimu ya uhamasishaji kwa wananchi kujitokeza kujiandikisha katika daftari la wakazi. Lakini katika hilo Mheshimiwa, mimi ninapenda tu niombe kama itakupendeza uelekeze utaratibu wa uandikishaji uwe wazi, kwa maana uwe nje badala ya kuwa ndani ya jengo, kwa sababu watu wengine hawajui. Mimi asubuhi nimepita kwenye mtaa wangu kujiandikisha baada ya kuuliza kwamba uandikishaji unafanyikia eneo gani. Nikapita nikajiandikisha, nikakuta karani yuko ndani ya jengo kabisa, kwa hiyo hauonekani. Of which wananchi wa kawaida ambao hawana uelewa au wanaona watapoteza muda kwenda kutafuta mahali pa kuandikishia. Kwa hiyo ningeomba kama ikipendeza, hata ikiwezekana kwa siku zilizosalia, basi wapite angalau nyumba kwa nyumba kwa wakati unaofaa, ili waweze kuandikisha wakazi halisi watakaokutwa kwenye ile kaya, kwa sababu ni zoezi la muda mfupi sana, hata dakika moja haifiki. Ni jina na umri, basi mambo mengine yanaendelea. Badala ya kumweka karani akakaa ndani ya jengo, alafu wakati mwingine lile bango kwamba kuna kituo cha kuandikishia wapiga kura akionekane kwa mtu anayepita barabarani au umbali, kwa inakuwa ni shida sana kwenda mtu kutafuta, naona anapoteza muda. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, nitaka kujua mpaka sasa hivi unaona unadhani kwa wanafunzi wanaokwenda vyuo, kwa sababu kuna wanafunzi wamechaguliwa kujiunga na vyuo kwa mwezi wa Novemba, mwezi huu wa Oktoba, muhula umeanza tarehe 12 Oktoba. Katika maeneo mengine wanafunzi wana umri ambao ni tayari wanapiga kura, lakini kwa mfano mtu alikuwa Mwanza anatakiwa kwenda kuripoti chuoni Dar es Salaam, anayo sifa ya kuwa mpiga kura kwenye mtaa wake, lakini Dar es Salaam atapokuwa ameenda, aidha anaweza akachelewa kufika au akajiandikishia huko kule asipate haki ya kupiga kura kwa sababu sio mkazi. Hii kwa wanafunzi mtawasaidiaje? Ni swali ambalo kwa sababu naona ni idadi kubwa ya wanafunzi watakosa sifa ya kupiga kura kwa sababu watakuwa wametokea maeneo mengine, lakini wameenda maeneo mengine na wakakuta daftari uandikishaji umeshakamilika.
Labda nikushukuru Bwana Bei Makubi kwamba
Hili la utolewaji wa elimu ya ufahamu wapi kituo kiwepo ni msingi ambao kama vyama mbalimbali vinakubaliana, pengine kituo hiki kilipo, basi eneo hili linaweza lisiwe rafiki sana. Wanakubaliana kwa pamoja baina ya msimamizi wa uchaguzi na vyama husika ili kuepusha sintofahamu. Lakini pili, utolewaji wa elimu wapi kituo kiwepo, ni kushukuru kwa siku zilizobaki tutaongeza elimu ili kuhakikisha hatumwachi Mtanzania hata mmoja ambaye ana haki ya kupiga kura pengine asione kituo chake kilipo, pengine kimejificha. Kwa hiyo nitatoa maelekezo ili kuhakikisha kwamba pale ambapo vituo vipo katika maeneo ambayo si rafiki, basi wale wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kuhakikisha kwamba vituo vimepatikana katika maeneo ambapo Watanzania wanaviona vituo viko katika maeneo rafiki. Lakini naamini kwamba kama kuna changamoto ya ziada ya eneo hili tutaendelea kuifanyia kazi. Kusudio ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki ya kujitokeza kuweza kupiga kura. Jambo la pili ni hili la wanafunzi. Nimelisikia. Lakini tunaposema wanafunzi wanatoka eneo moja wenye miaka 18 wanakwenda vyuoni, na wengine wapo wa sekondari form 5 na form 6, pengine wenye miaka zaidi ya 18, wanapokwenda katika vituo vyao vya shule, pengine kwenye mabweni, wale ambao ni wanafunzi wa mabweni, lakini pia wale wanafunzi wa vyuoni wanayo haki ya kujiandikisha katika maeneo kule wanakokwenda. Kama mwanafunzi ni mzaliwa wa Mwanza lakini chuo kipo Dar es Salaam, maana yake ana haki ya kujiandikisha kule anakokwenda. Kama ni chuo kikuu cha Dar es Salaam, vipo vituo katika maeneo yale ambapo atatambuliwa na kujiandikisha katika maeneo hayo. Kwa hiyo hili halina ubishani, kwa sababu dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anajitokeza ili aweze kuandikishwa kwenye daftari hili la mpiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Asante. Hapo huku naomba nimalize kidogo tuhamie na huku, lakini kwa kuzingatia pia jenda, naomba nikaribishe dada.
Asante. Naitwa Sara Onesmo, ni mwandishi wa habari natokea Clouds. Swali langu ni kwamba tumeona hapo Je, ni hatua gani zitachukuliwa kwa mikoa ambayo haitafikia lengo la uandikishaji? Tumeona hapo umesema kwamba baadhi ya mikoa bado inasuasua katika zoezi hilo.
Tumeorodhesha mikoa ambayo imefanya vizuri na wakiongozwa na mkoa wa Tanga na mikoa mingine takriban mitano. Lakini tunatambua kwamba iko mikoa mingine ambapo bado wanasuasua. Iko mikoa inayosuasua, lakini iko mikoa yenye idadi kubwa ya watu ambayo hatufanyi vizuri, ikiwemo mkoa huu wa Mwanza na mkoa wa Geita. Mikoa hii ina idadi kubwa ya watu, lakini uandikishaji bado uko chini kidogo, chini ya 40%. Lakini iko mikoa ambapo uandikishaji uko chini sana, ambayo nimeizungumzia mikoa ya Katavi, mikoa ya Geita na mikoa mingine ambayo hatujafanya vizuri sana. Na kwa kuwa leo ni siku ya 4, tunakwenda siku ya 5, tumekwisha toa taarifa kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya katika maeneo hayo kuongeza elimu ya uandikishaji katika maeneo yao. Hii inahusiana pamoja na matamasha na kuwafikia Watanzania katika maeneo hayo ambako bado hawajafikiwa kwa elimu zaidi, ili waweze kutoa elimu na Watanzania wajitokeze katika maeneo hayo. Na kwa kuwa tunazo siku za kutosha kuhakikisha kwamba tunaendelea kuleta hamasa, tumekuwa na ufuatiliaji wa kila siku, pengine kuanzia asubuhi mpaka jioni, ya kuhakikisha kwamba tunatoa hamasa, tunawakumbusha wakuu wa mikoa, tunawakumbusha wakuu wa wilaya kuhakikisha katika wilaya zao wanaendelea kuhakikisha Watanzania wanajitokeza katika maeneo hayo. Tunatambua ziko wilaya zinafanya vizuri, ziko halmashauri zinafanya vizuri, na tunawapongeza sana kwa kazi hiyo nzuri wanaendelea kufanya. Kwa siku ambazo bado zimebaki, nina imani kwamba hata mikoa hii ambayo haijafanya vizuri sasa wataamka na kuhakikisha kwamba Watanzania wamejitokeza kwa ajili ya kuandikishwa kwenye daftari la makazi litakalotumika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu 2024.
Asante. Naona tunalo kundi pia la waandishi upande huu.
Kwa kuzingatia pia jenda, wawili walikuwa wa kiume, wawili napenda wa kike. Karibu.
Asante. Mheshimiwa Waziri, naitwa Bella Msikula, nafanya kazi na magazeti ya serikali. Tumeona upo muda uliotengwa kwa ajili ya watu kujiandikisha. Kuna wakati utakuwepo kwa ajili ya marekebisho. Sasa labda kuna kipindi kimetengwa kwa ajili ya hayo marekebisho, tufahamu. Lakini pia kuna ajali za kisiasa kama mtu labda amejiandikisha mtaa huu, hasa wale ambao labda ni wa kwenye nyumba za kupanga, imetokea kwa namna yoyote ile hata kugombana na mwenye nyumba wake akahamia mtaa mwingine, pengine kile kipindi cha marekebisho naye anaweza akaingia kule akawa piga kura.
Kuhusu hili la muda wa marekebisho, nimelizungumza hapa kwa kina kuhusu kanuni.
Kanuni. Na tafsiri ya uchaguzi huu ni kanuni za uchaguzi.
Na tafsiri ya uchaguzi huu ni kanuni za uchaguzi.
Ukizisoma kanuni za uchaguzi zimetoa tafsiri ya kila jambo, kila swali ambalo linaulizwa, lile linaloulizwa kwenye mitandao, lile ambalo linaulizwa na viongozi wa kisiasa, limejibiwa katika kanuni. Swala la marekebisho limezungumzwa. Ukisoma kanuni ambayo nimemaliza kuisema, inazungumza baada ya uandikishaji. Ina maana kuanzia tarehe 21 baada ya majina kubandikwa, kutakuwa na muda ambao utawekwa kwa ajili ya kufanya mapitio, watu kupata fursa ya kuangalia majina yao katika daftari la makazi. Lakini wapo pengine ambao wataamini kwamba huyu si mwenyeji wa hapa. Ziko taarifa ambazo zinaweza kufanyiwa kazi, na kanuni imetoa miongozo ya kina kabisa nini kifanyike baada ya zoezi hilo, ambao tunaliita kama ni wakati wa kufanya mapitio na wakati wa kufanya marekebisho pale ambapo kuna changamoto zimeibuka kuhusu namna ya uandikishaji. Lakini hili linafanyika baada ya kumalizika ule muda wa uandikishaji kwa mujibu wa kanuni ambayo tumekubaliana na vyama vyote vya siasa 19. Lakini pia majadiliano baina yetu yamekuwa yakiendelea kama ambavyo nimetangulia kusema. Hivi juzi tumefanya kikao na baraza la vyama vyote 19 vya siasa, na yako mambo ambayo tumekubaliana tutakwenda kuyapitia na tutakwenda kuyaangalia zaidi huko mbele. Yako mambo ambayo waliyaibua, lakini kwa sababu pengine upitiaji wa kanuni haukuwa wa kuzingatia, kanuni imebeba msingi mzima wa taarifa ya yale ambayo pengine yamekuwa yakihojiwa au yamekuwa yakifuatiliwa kwa kina na baadhi ya watu katika maeneo yetu. Kwa hiyo kanuni zimeeleza kwa kina hatua zipi za kuchukua, hatua zipi za kufanya, nini kifanyike, nini kisifanyike katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na mimi niwaombe viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali vya siasa, niwaombe wa Tanzania kupitia kanuni hizi kuzisoma kwa kina, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukalalamika jambo, lakini kwa sababu hujapitia kanuni. Ukipitia kanuni, lile jambo lina tafsiri yake kwenye kanuni. Ukisoma kanuni tayari imekwisha weka tafsiri ya lile jambo ambalo limezungumzwa. Kuhusu hili la usajili, leo umesajili kwenye mtaa fulani, pengine mtaa wa Nyakato, sijui kuna mtaa wa Nyakato hapa. Umesajili kwenye mtaa, ni kata hii eh? Haya, sisi tuseme mtaa gani? Haya, mtaa wa Kibamba. Leo umesajili kwenye mtaa wa Kibamba, lakini umehamia mtaa wa Bwiru. Mfano tu nimesema. Maana yake wewe unatambulika ulisajili katika mtaa wa Kibamba, na tayari viongozi wako wale wanakufahamu kwamba huyu alisajili katika mtaa huu. Kwa hiyo hakutakuwa na changamoto yoyote kwamba unapoondoka kwenye mtaa ule husika utarejea na kupiga kura yako kama kwa namna ambavyo umeisajili, kwa sababu taarifa zako zipo na viongozi wa mtaa ule wapo ambao watathibitisha kwamba huyu alikuwa ni mkazi wetu katika eneo husika. Kanuni zetu zimeweka mifumo ambayo itamfanya kila Mtanzania, ni kanuni rahisi, ni kanuni nyepesi ambazo zitamfanya kila Mtanzania kuwa na uhuru wa kujitokeza, kwanza kwenda kujiandikisha, lakini pili kuwa na uhuru wa kwenda kuchagua na uhuru wa kwenda kuchaguliwa. Kwa hiyo kanuni zetu ziko wazi na hazijaacha hata upenyo wa sintofahamu katika jamii.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi. Naomba niseme kama utaniruhusu.
Ruhusu waandishi hao wawe angalau wameweza kuuliza kwa niaba ya waandishi wengine, lakini kama nilivyosema awali, tumepata bahati, mwenyekiti wa wakurugenzi tuko naye hapa, pengine anaweza akawa ana neno kulingana na maelekezo ambayo umeyatoa ofisi yako, ambaye pia inamsimamia yeye, lakini yeye kwa sababu ni mwenyekiti, yawezekana akawa na ujumbe pia.
Kwa wale ambao wanawaongoza, kwa maana yeye ndio mwenyekiti wa wakurugenzi nchi nzima. Naomba sasa kwa ridhaa yako Mheshimiwa Waziri nimkaribishe wakili.
Kwa kuwa maswali yameisha, kabla
Kabla ya wawakilishi wa maswali, kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa wakurugenzi, niseme jambo moja. Uchaguzi huu kwa misingi ya kanuni ni uchaguzi ambao kanuni zetu zimeweka uhuru na uwazi wa Watanzania kuchagua na Watanzania kuchaguliwa. Kanuni zetu ziko wazi, na ndio sababu nilipoanza nilisisitiza kwa kina wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kuzingatia kanuni, kuzingatia taratibu, kuzingatia miongozo. Lakini taifa letu haliongozi tu na kanuni hizi, tunazo 4R. Msingi wa 4R maana yake ni kwamba uchaguzi huu kila aliyepewa dhamana na Watanzania katika misingi ya katiba na misingi ya sheria aende akasimamie wajibu wake kwa kuzingatia kanuni, kuzingatia taratibu na kuzingatia 4R ambazo zinazungumzwa kila siku. Hatutaki rabsha rabsha yoyote itokee popote, kwa sababu miongozo na kanuni na taratibu ziko wazi. Lakini pia 4R inayozungumzwa ndio msingi wa kila mmoja wetu Mtanzania, wale viongozi wa vyama vya siasa na sisi watendaji ambao tunashiriki kwenye zoezi hili tuliokasimiwa mamlaka kuhakikisha tunakwenda kusimamia uchaguzi huu, kuzingatia misingi ya kanuni, taratibu, sheria, katiba na hii 4R ambayo imezingatiwa na imezungumzwa sana na viongozi wetu wa kitaifa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha, niwaombe Watanzania kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuomba nafasi mbalimbali za uongozi, hasa kwa wale Watanzania waliofikisha umri wa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Niwaombe Watanzania kuanzia miaka 18 na kuendelea kujitokeza kujiandikisha, lakini kujitokeza katika kuomba nafasi za uongozi, na ni haki ya kila Mtanzania kuchagua na kuchaguliwa katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Asanteni sana.
Asante. Tunaomba tupige makofi, haijatosha lakini naomba sasa kwa ridhaa yako, kwa heshima na taadhima, kwa heshima na taadhima nimkaribishe wakili Advocate Kibamba aweze kuzungumza na watu hawa.
Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo. Sisi wasimamizi wa uchaguzi, lakini ikiwa nafasi yangu ile nyingine ile ya ukurugenzi ile, ni mwenyekiti wa wakurugenzi pia Tanzania Bara. Cha kwanza tumepokea maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri ameyasema, na kanuni hizi ni moja ya kanuni bora sana. Kanuni ya 8 kwenye kanuni za mamlaka za miji na kanuni ya 7 kwenye mamlaka za wilaya zinataka uzingatiaji wa sheria, kufuata miongozo na maelekezo yanayotolewa. Kwa hiyo sheria hii ina haki na wajibu. Imetoa haki, imetoa na wajibu. Kwa hiyo kila mmoja ama wadau wa uchaguzi tunapaswa kila mmoja kusimama kwenye eneo lake, aidha la haki ama la wajibu, ambalo kimsingi limewekwa kwa kanuni hizi. Yako mambo mengi yanaendelea huko na ushahidi hapa mimi ninao. Kitu tumekuwa wavumilivu na tutaendelea kuwa wavumilivu kwa sababu ndio maelekezo ya serikali.
Mfano hapa Mwanza hapa jana kuna katibu wa Chadema amenitumia ujumbe, bwana Kishiri, msimamizi wa uchaguzi kwa maana mtendaji wa kata ametoa maelekezo kwamba maafisa waandikishaji wale wapite katani, na wakapata maelekezo kwamba eti kila siku wawe wanaongeza majina 20. Message ninazo hapa nitawaonyesha. Nikamuuliza swali dogo tu, una uhakika? Naomba ushahidi nichukue hatua. Hakusema, akasema tu mimi na vyanzo sahihi vya taarifa. Nikamuuliza mara ya pili, una uhakika? Naomba ushahidi unithibitishie hili nichukue hatua. Wapi? Nikakaa tena baada ya masaa mawili nikamwandikia tena, naomba uthibitisho wa hili. Usipoleta uthibitisho mimi nitakuchukulia wewe na wenzio ni watu wenye dhamira mbaya ya kuupaka matope uchaguzi uonekane haufai kwa mambo mnayajua nyinyi wenyewe. Akasema sawa. Mpaka leo asubuhi sijapata ushahidi huo. Na wakati huo sasa mtendaji alikuwa wapi? Mtendaji alikuwa amepewa, ana kazi ya kuratibu watu wanaokuja kwenye mbio za, kwenye sherehe za nini? Za Mwenge. Hayupo hata ofisini. Jana amekwenda kata ya Pamba. Ana kakundi hivi anatembea nako. Na ana mikwala. Kama mimi ukanchimba mkwala nitatumia nguvu ya umma. Ziko mwe. Simsingizii, message ninazo. Naweza nikaonyesheni. Naambia sasa nguvu ya umma. Haya. Jana kaenda kata ya Pamba, anawaambia, kavamia kituo, anawaambia naomba mnipe takwimu. Katibu wa chama anaenda kuomba nini? Takwimu. Yuko na wenzake. Kama mtupi takwimu patachimbika. Mtendaji wa kata Shadrack akamwambia kanuni hizi hapa, hicho unachokisema nakupa kwa mujibu wa kanuni ya ngapi? Hakuna. Bahati nzuri wale ambao si ndio mabaunsa akatembea nao wakaanza kuelewa, wakaanza kumsikiza mtendaji, wakapewa elimu mpaka anaanza akasema, twendeni, mbona mnamsikiliza huyo? Leo asubuhi, leo saa 4, huyu mtu huyo huyo na kundi lile lile walikuwa Mabatini. Anasemaje? Mbona takwimu za kwenye daftari zinatofautiana na za kwetu? Wewe sio mwandikishaji, umeziona wapi mpaka ukalinganisha? Mara anamwambia kulikuwa na mtu wa chama kingine pembeni, tuone za kwako. Akamwambia mimi sirekodi. Hiyo scenario ya kwanza. Scenario ya pili hapa hapa Mwanza, yani nazungumzia scenario za Mwanza peke yake. Imerushwa picha, yeye mwenyewe kanitumia. Mtendaji katoka, yuko mashuleni anaandikisha. Mwandikishaji yuko kwenye kituo anaendelea kuandikisha, yeye anakutumia huku message, hayupo kituoni. Sasa turudi kwenye kanuni. Huo ndio wito wangu. Na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kwamba wale ambao watakiuka ama kwa namna moja au nyingine wamekusudia kuharibu taswira ya uchaguzi huu, hatua za kisheria zichukuliwe. Ziko mamlaka. Mimi nitamwambia mkuu wa wilaya kama haya yataendelea.
Na sisingizii mtu kwa sababu ukweli ninao uko hapa. Sasa wito wetu, kila mmoja afanye kazi kulingana na maelekezo yaliyotolewa kwenye kanuni. Basi. Haya, ukisoma kanuni ya 11, kanuni ndogo ya 4 na ya 5, kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, kanuni zinasema baada ya uandikishaji ambao kwa ratiba yetu unakoma tarehe 20. Tarehe 21 tutabandika majina yote. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kabla ya kubandikwa hayo majina ni siri, ila tarehe 20 yatabandikwa. Na pale una haki hizi mbili kwa mwananchi yoyote. Ana haki ngapi? Mbili. Moja, wewe mwenyewe taarifa zako, unawezekana mimi nimeandikwa Kiomoni Kiburazina, nina haki ya kuomba jamani, mimi sio Kiomoni Kiburazina, naitwa Kiomoni Kibamba, naomba mrekebishe. Lakini haki ya pili, nina haki ya kumwekea mtu mwingine mpingamizi ambaye hakai kwenye mtaa wangu, na ikithibitika yule mtu kwenye orodha anafutwa, jina lake linaondolewa kwenye orodha. Tunagombana wapi? Watu wawe wa kweli, sheria, miongozo ipo, sheria zipo, tusimamie sheria, tuwe na uchaguzi mzuri kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza, kuwe na 4R. Kwa hiyo wito wangu tufuate taratibu. Basi hayo ndio ya kwangu kwa niaba ya wenzangu.
Asante, asante sana. Huyu alikuwa ni wakili msomi, ametoa ufafanuzi lakini ameyapokea na anawakumbusha na wenzake pia. Kama alivyojitambulisha ni mwenyekiti wa wakurugenzi Tanzania Bara. Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana, lakini niwashukuru pia wananchi wote kwa niaba ya wananchi wa Nyamagana, lakini waandishi wa habari tuko hapa kwa ajili ya ujumbe huu kwa wananchi wote Tanzania. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, tunakushukuru sana na tunakaribisha wilaya yetu ya Nyamagana. Asanteni sana, hadi wakati mwingine, na washukuru wote. Naomba tuketi kwanza, tusubiri meza kuu itoke, alafu wengine tutafuata.